Tumalize mazungumzo hayo na mambo ya siasa. But anyway, before nimalize na mambo ya siasa kitaifa, nisisahau kaunti ya Trans Nzoia. Ninapozungumza na wawakilishi wadi kutoka hapa Trans Nzoia, wale nimebahatika kuwa nao katika vipindi vyetu mbalimbali, wengi wanahisi kwamba it has been 10 years wasted ninaporejelea devolution, kwamba miaka hii 10 ya ugatuzi imekuwa ni miaka ambayo imepotea kabisa. What's your perception kuhusiana na hilo?
Kwanza nataka niombe msamaha kwa watu wa Trans Nzoia kwa nafasi ambayo walipatia ndugu yetu Governor Khaemba wa chama cha Ford Kenya.
Wa chama cha Ford Kenya?
Walimpa nafasi Khaemba wakati alikuja, yeye tulielezewa kwamba yeye amekuwa DO, yeye amekuwa PS na kwamba yeye ni mtu ambaye amefanya kwa serikali ngazi za juu juu, ambaye sasa anaelewa mambo ya serikali. Tukaambiwa kwamba ametoka World Bank, na sisi kama watu wa Trans Nzoia tuliamini hayo, tukasema kama huyu amefanya kazi hizi zote, wacha tumpe nafasi. Ole wetu, tumepoteza miaka 10, sio kwa sababu kwamba tulipenda, hapana, ni kwa sababu mambo ambayo tuliambiwa sisi tuliamini mambo ngazi za kirauni. Sasa mimi wakati Khaemba alikuja, mimi sikuwa mwana Ford Kenya wakati huo. Kwa hivyo mimi nasema pole, sio kwa sababu ya chama, nasema pole nikiwa mkaaji wa Trans Nzoia. Lakini jambo la maana ni hili, ni kweli kwamba Governor Khaemba hajafanya kazi kulingana na ile expectations za wananchi watu wa Trans Nzoia.
Naam.
Ametuangusha, tunaweza kubali. Lakini sisi kwa sababu yeye amemaliza yake 10, tunasema yaliyopita si ndwele, tunataka tuyagange yajayo. Na kuyaganga yajayo ni kufanya nini? Kwamba hatutarudia makosa ambayo sisi tulifanya kama wana Trans Nzoia ya kupatia mtu ambaye amekuwa ametumia kirauni ya serikali za juu, na kumbe kusimamia mambo ya ugavana haitaki mambo ambayo majina kubwa kubwa, tunataka mtu ambaye anaelewa kazi. Kwa hivyo nakubali kwamba hatujapata 10 years wasted, lakini haisuru, hayo ni ya Mwenyezi Mungu.
Lakini huoni ni makosa kulaumu tu gavana wakati kuna taasisi nyingine ambazo zipo pale ili kusaidia utendakazi wa serikali, kwa maana executive arm of government katika kiwango hicho? Kwa mfano, unapomlaumu gavana Khaemba, huoni kwamba unawalaumu pia wawakilishi wadi wote, unalaumu executive ambayo imekuwepo na kadhalika?
Kwanza mimi wale watu ambao nawalaumu sana ni watu wanaitwa MCAs wa Trans Nzoia. Kwa nini? Kwa sababu MCAs wa Trans Nzoia wana exercise ile kitu inaitwa oversight authority over the executive. Na nataka kusema pole vile vile kwa wana Trans Nzoia kwa sababu walichagua ile inaitwa majority kupitia kwa chama cha Jubilee ambacho ni chama wakati huo chama cha ndugu yetu Eugene ambaye aliongoza akapata hao majority. Wao ndio wangetakiwa wa oversight executive Governor Khaemba wamuulize kwa nini hajafanya 1 2 3. Lakini wao walifanya nini? Majority walienda huko wakaanza kulala usingizi. Kwa hivyo tuko na majority ambayo iko na Jubilee ambayo haina lolote, haijafanya kazi yao. Kwa hivyo wale wamezembea sana ni wale majority MCAs ambao wako hapa. Tumewauliza kwa mfano wale watu kama sisi, wale watu wa Ford Kenya, tumesema tunataka, tunaomba kwa heshima mtupatie Governor Ford Kenya, alafu tupe majority MCAs Ford Kenya, ili kwamba governor wetu asipofanya kazi tunamuimpeach with immediate effect, tunamtoa katika serikali, tunapatia wengine nafasi. Lakini sisi tukiwa saizi hata Governor Khaemba hafanyi kazi, lakini kama chama hatuna uwezo wote, hatuwezi kumtoa kwa sababu majority leadership ya county iko na upande ule mwingine. Kwa hivyo hayo ndio makosa tulifanya kama wana Trans Nzoia, kupatia governor tunampatia hii chama, alafu hii MCA tunapatia hii chama, alafu sasa wanaanza kujipanga hapo. MCA wanajipanga na governor, governor anajipanga na MCA. Chama hakuna kenye tunafanya.
Kuna wale wanahofia kwamba Ford Kenya iliwaangusha wana Trans Nzoia for 10 years na hawataki tena kujaribu Ford Kenya.
Angalia tu hapo nje.
Wanasema wanatembea na wanatembea kwa mfano.
Ule mtu aliangusha Trans Nzoia sio Ford Kenya, ni mtu ambaye aliapishwa anaitwa Governor Khaemba. Ford Kenya haina lolote. Ford Kenya haikuchagua hata minister yote katika hiyo bunge ya Khaemba. Yeye alichagua katika hiyo executive ya Khaemba. Ministers wake aliwachagua wenyewe, hakuna yeyote alikuwa second na chama kwenda pale. Aya, yeye tulimchagua ndio tulimpatia kura zetu, lakini hakutaka kufanya kazi na sisi. Baada ya kuchaguliwa, alipokula kiapo alitutoroka. Yeye hata ukiangalia meeting zote za Ford Kenya hautaona Governor Khaemba amekaa pale, kwa sababu kama angekuwa anaendelea kuhusikana na sisi tungemuuliza maswali, tuwaambie fanyia watu wa Ford Kenya, watu wa Trans Nzoia kazi. Hamna, yeye alitutoroka. Sisi sasa tumekaa tu kama raia, alituacha na akatutupanisha na maneno. Jambo la maana kusema kwamba watu wanasema labda Ford Kenya imetuangusha. Nataka kusema Ford Kenya haijafanya lolote, haihusikani na yale. Wale watu wameangusha watu wa Trans Nzoia ni majority MCAs Ambao ni Jubilee, ambao sasa wameenda DAP. Jambo la Khaemba, la huyu ndugu yangu Natembeya.
Nasikia anawakimbiza sana huko kwa ground. Huko Trans Nzoia nasikia hampumui, hamlali. Watu wanatembea mpaka usiku na anatembea.
Sisi angalia, mimi unajua kitu ya maana, tuko ground. Sasa hizi tuko ground. Mimi naongea kutoka mashinani. Hapa Natembeya sisi hatumjui. Tumemsikia tu, mimi nilimsikia kwa mtandao siku nyingine, nikamsikia akasema oh, hapa kwa mfano hapa Cherangani, Natembeya sisi hatumjui. Yeye Natembeya sasa kuuliza yeye anakaa wapi? Hapa Trans Nzoia. Hana kwake. Yeye hakai hapa Trans Nzoia. Yeye hana kwake. Lakini jambo la maana hata kwake si ya maana. Ukisema Natembeya kwamba yeye ni mtu ambaye ana umaarufu, umaarufu gani? Umaarufu ambayo alikuwa anapata ni kwa sababu ya Kirauni bwana. Yeye alikuwa regional commissioner na Trans Nzoia is one of the counties ambazo yeye alikuwa anasimamia kama regional commissioner, na tulimheshimu kwa nafasi hiyo. Lakini kusema kwamba Natembeya amekuja hapa kutisha Ford Kenya, Ford Kenya Simba iko imara bana, haishtuki na kirauni hiyo. Hiyo kofia kidogo hiyo wakati alitoa, sasa amekuwa raia kama mimi. Akikuja hapa tunakunywa chai, lakini hawezi kuja hapa ati aniambie wewe sasa ati atisha. Hakuna kitu, wana Trans Nzoia tuko imara, tunapatia Ford Kenya governor na vile vile tunapatia Ford Kenya the majority MCAs. Na nataka kuambia watu wa Trans Nzoia tusifanye experiment ambayo tulifanya miaka hizo nyuma wakati tulikuwa na Khaemba. Khaemba kumbuka alikuwa DO, Khaemba kumbuka alikuwa PS, Khaemba kumbuka alisema kwamba amefanya kazi za juu. Huyu Natembeya amekuja vile vile, yeye amekuwa DO, yeye amekuwa regional commissioner. Ni watu ambao wametumia kirauni. Tumeangushwa kwa sababu ya kuambiwa mambo ambayo
Wakili Milimo, kuna wale wanasema Ford Kenya misled them for 10 years. They are not willing to try Ford Kenya again.
Yes.
Kuna wale wanasema afadhali hata DAP Kenya.
DAP Kenya bana, hiyo ni chama ambayo haijulikani. Briefcase chama unaweza patia government, county government upatie briefcase party.
Lakini umemtaja Eugene Wamalwa ambaye ni waziri, ama pia wewe humjui? Hapa Cherangani mjamuona pia?
Tumemuona, lakini tunamjua kwa mambo ambayo hasaidii chochote. Sisi wana Cherangani tunamjua kwa sababu yeye kama kuna minister ambaye nafasi iko wasted kwa watu wa Cherangani, watu wa Trans Nzoia, ni yeye waziri. Yeye hakuna mradi hata hapo ukitembea hii barabara mzima hakuna hata signboard peke yake imeandikwa Eugene Wamalwa project. Ukienda hata kwa mashule hakuna hata classroom, hata floor peke yake imeandikwa Eugene Wamalwa. It's a wasted opportunity and minister ambayo sisi watu wa Trans Nzoia tunaumia. Ametuletea huyu kusema kwamba yeye hataki kusimama. Tulimuuliza, wewe Eugene, mbona wewe ukuje usimame upambane na sisi? Hataki. Analeta project yake, anakuja kutusunguia hapa, anasema mimi natembea. Tunataka tuelezee watu wa Trans Nzoia kwamba mambo ya kutuletea projects na mambo ya kutuletea experiments imetosha na Khaemba. Chama cha Ford Kenya hakijahusika kuangusha government ya Trans Nzoia. Chama cha Ford Kenya kimekubali kwamba Khaemba alikuwa mwasi. Chama cha Ford Kenya kimekubali kwamba wakati huu tunataka mtupatie governor na majority MCAs ili kwamba chama kiwe responsible. Yule governor mkitupa ya Ford Kenya asipofanya kazi tunamtoa.
Gavana huyo Ford Kenya ni nani?
Governor huyo wa Ford Kenya, bana, tembea hapo kwa street anajulikana.
Naomba nikumbushe.
Hakuna mwingine ila governor incoming Daktari Honorable CBS Chrysanthus Wamalwa Wakhungu.
Nani? Kwa hivyo chama cha Ford Kenya kiti cha ugavana Trans Nzoia ni direct ticket.
Sio direct, ni kwamba
Hakutakuwepo na nomination, ndivyo unavyoashiria.
nitakujibu kwa nini hakutakuwa nomination, kwa sababu wengine wote wametoroka. Tulimwamini kwamba wewe kweli unaweza kazi ya ugavana, kuja pambana na mwenzako kwa chama cha Ford Kenya, nominations mwende nominations, yeye akakata mbio.
Lakini atakujaje wakati tayari mshasema? Unavyozungumza kwanza umetaja titles nyingi mpaka ya governor. Unavyozungumza inaonyesha kwamba mlango ushafungwa.
Nominations kwa mfano tumetangaza jana, gazeti ya jana imesema clearly invitation of expression of interest. Wamesema ule anataka upresident kwa chama cha Ford Kenya atoe pesa fulani. Tumesema free. Kwa hivyo Natembeya kama anaamini kwamba yeye ana uwezo, hatutaki kupambana na governors wawili wakati candidates kwenda. Apply saizi iko wazi, yeyote anayetaka ana apply na ako na uwezo wa kusimama. Ile kitu nimesema hivyo kwa sababu ule saizi, kwa sababu mimi niko kwa chama, ule ameapply ni mmoja peke yake.
Kwa sababu unajua ni wakili, wewe ni wakili wa chama cha Ford Kenya.
Mimi ni
Sasa unavyozungumza ulivyozungumza, sidhani kama kutakuwa na mtu ambaye atakuwa na ule ujasiri na ile imani kwamba anaweza akawasilisha karatasi zake na akawa considered, wakati wakili Milimo tayari anasema ni Daktari Chris Wamalwa.
Kwa sababu is the only candidate.
Okay.
Katiba ya chama ya Ford Kenya inakubali kwamba if there's only one applicant in a seat, kwamba huyu anapewa direct ticket. Huwezi enda nominations wewe peke yako, huwezi kukimbia against yourself. Lakini kesho mtu akiweka application aseme kwamba mimi nataka kuwania ugavana kiti cha Trans Nzoia, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba board imechaguliwa free and fair election.
Aha.
Mimi akikuja convince nitasema Wamalwa kuna mwingine mzuri kuliko wewe, napatia huyo mwingine.
Tumalize mazungumzo haya na niulize swali.
Kriteria gani ambayo mlitumia kuamua kwamba ni Kenya Kwanza na si Azimio la Umoja? Nauliza hili kutokana kwamba awali tumewaona wana Ford Kenya mkifanya kazi na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. What changed this time round?
Asante sana, swali nzuri. Unajua sisi kama chama cha Ford Kenya tuko na uzoefu katika mambo ya coalitions. Tunaelewa kwamba coalition, ukienda coalition unaenda kutafuta nini na unaweza kupata nini. Nikirudi nyuma kidogo, Ford Kenya 2013 ilikuwa na coalition na chama cha ODM, tukatengeneza CORD tukiwa pamoja na Wiper. Tulikuwa tunatarajia nini? Tulikuwa tunatarajia kwamba tukienda huko tutapewa heshima kama a coalition partner, tutapewa heshima kama watu ambao tulianzisha CORD. Lakini tulifika huko tulifanya nini? Tulichezewa, tukafanywa namna hii, tukasema okay, wacha tuipatie second opportunity. 2017 tukasema kwamba tutaendelea na wale tuko nao na, lakini sasa ANC ikakuja tukajiunga tukatengeneza NASA. Tukasema kwamba tunaenda mpaka kwa debe tukiwa pamoja, hivi kwamba tukitengeneza serikali ama tusipotengeneza serikali tutaendelea kuwa pamoja, lakini tumeelewana kwamba tukiwa kwa serikali haya ndio tutapewa, tusipoenda kwa serikali tukiwa minority party haya ndio tutapata. Lakini nini ilitendeka? Our big brother ambaye ni ODM katika chama cha coalition ya NASA walienda kwanza wakatengeneza handshake bila ruhusa yetu, na wakati handshake ilikuja na mazuri. Je, Ford Kenya kama waanzilishi wa NASA tulipata kitu? Zero, hatukupewa chochote. Jambo la maana, hata ile kidogo tulikuwa tumepata by virtue of being a coalition partner, minority whip kupitia kwa mfano kwa ndugu yetu Daktari Wamalwa, tulifutwa kazi. Ndugu Wetangula tulifutwa kazi. Ile nafasi kidogo kidogo tulikuwa tumepata tukanyang'anywa. Sasa je, wewe ikiwa umepitia mambo kama hayo, unaweza rudi kwa mtu ambaye amekutesa kwa mateso ya ndoa, tumefanyiwa, tumetendewa kinyama, tumedhulumiwa, unaweza rudi tena kufanya coalition na yeye mtu kama huyo? Tumesema la hasha. Tulitaka tupate like minded watu, watu ambao tutawaamini hivi kwamba tukielewana kwamba tutapata hivi, tutapata mgao wetu wa kisiasa na kiserikali. Na kwa hivyo wakati tuliangalia, tukaangalia kando, tukaangalia tukasema nani yuko uwanjani, tukaangalia wenzetu wakasema oh, sisi watu wa UDA tuko tayari, sisi watu wa ANC tuko tayari. Na tukasema basi mbonya tukuje pamoja tutengeneze Kenya Kwanza na tuende mbele bana, tutengeneze serikali.
So to some extent it was to punish ODM.
It was not to punish. It's simply because of the past experience that it was very difficult for us to work with them because the injuries are still so fresh in ourselves that it would have been very difficult for us to go back and expect the same results.
Mtashughulikiaje swala la uteuzi wa wagombeaji ndani ya Kenya Kwanza? Kuna baadhi ya maeneo ambayo yanatajwa kwamba huku iwe ni Ford Kenya, wengine wote waunge mkono Ford Kenya, kwingineko huku ni ANC, sote tuunge mkono ANC. Mtaweza kuhandle vipi swala hilo?
Kwanza nataka kuhakikishia wana Kenya Kwanza Alliance kwamba mazungumzo kati ya founder parties wa Kenya Kwanza Alliance yako yanaendelea. Mimi nasema hivi with authority kwamba mazungumzo yaendelea hivi kwamba tuelewane. Je, itakuwa viti kama tutasimamisha candidates, tutasimamisha candidates namna gani? Kutakuwa na joint ticket ama kutakuwa na exclusive areas ambazo tutakubali kwamba candidates waende pamoja tukiwa hakuna threat kwa coalition, mambo kama yale. Mazungumzo hayo yapo. Kwa hivyo mimi nitatoa tu maoni yangu. Kwa mfano kama mimi Milimo, jambo la kwanza, hakuna mambo ya zoning ambayo imefanywa hadi sasa. Party zote ambazo ziko kwa Kenya Kwanza Alliance zinatakiwa ziende nominations ya candidates wao Kenya mzima. Hakuna pale ambapo tumesema chama hiki ikiwa ni partner wa Kenya Kwanza ataachiwa hapa. Hapana, tutaenda sote pamoja kwa nominations, candidates wapatikane wote kwa vyama vyote. Ikiwa hapo mbele mazungumzo yatakuwepo, waseme kwamba candidate A is better than candidate B katika Kenya Kwanza Alliance. Kwa hivyo inawezekana mnaweza elewana consensus, mwachanie ni sawa. Lakini kwa sasa hakuna mambo ya zoning.
Okay.
Tuko tayari, kila mgombea kiti katika chama chake wako tayari kwenda kwa debe, mwananchi amue. Hatutaki mambo ya kusema kwamba huyu wachia huyu kwa lazima, na kama kutakuwa na kuachania yatakuwa ni mazungumzo.
Asante wakili Milimo, wakili wa chama cha Ford Kenya, mgombeaji wa kiti cha ubunge hapa Cherangany. Thank you so much kwa nasi katika kipindi hiki. We look forward to hosting you more and more.
Asante, asante sana, nashukuru kwa kunipa hiyo nafasi, na kwa wale wote nasema asanteni, asanteni.